Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na klabu hiyo kujibu mapigo, kulipa kisasi ndani ya kikosi cha Azam Football Club. Ikumbukwe katika siku za karibuni tumeweza kushuhudia mchezaji Faisal Salum ameweza kushika headlines. Hii ni mara baada ya mchezaji huyo kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club za ndani kabisa. Hii ni kutokana na mzigo mkubwa ama fedha kubwa ambazo Azam wameweza kumwekea, basi zimeweza kumshawishi kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Huyo ni Faisal Salum ambaye ameweza kuibua hasira za vigogo wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club na kumweza kumuita mezani Faisal na kumshawishi kumtimizia matakwa yale yote ambayo mchezaji huyu alikuwa akiyataka. Lakini za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyo Faisal Salum ameweza kukataa ofa hizo kutoka kwa vigogo wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Wanakwambia kimya kingi kina mshindo. Hii ikidhihirisha kwamba Yanga kukaa kwao kimya walikuwa wakilipanga jambo, na sasa jambo hili limeweza kudhihirika hadharani siku ya leo. Taarifa rasmi kutoka ndani ya klabu ya soka ya Azam Football Club wameweza kuthibitisha kupokea ofa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Yaani Yanga inahitaji baadhi ya wachezaji wawili ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Akizungumza afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Azam kwa sasa Hashim Ibwe ameweza kufunguka maneno mazito kupitia ukurasa wake wa Instagram na ukurasa wake wa Twitter, akitweet maneno yanayosema hivi: Azam Football Club inathibitisha kupokea maombi ya Yanga Sports Club mapema leo juu ya uwezekano wa kunasa saini ya nyota wetu wawili James Akaminko na Kipre Junior. Maombi yamepokelewa na hivi karibuni watajibiwa kama wanapatikana au la, na hiyo ni baada ya vikao vya ndani ya kufanyika pande zote mbili. Hii imethibitishwa na Hashimu Ibwe, afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club, wakithibitisha Azam kupokea ofa mbili, yani Yanga wanahitaji sahihi ya kiungo James Akaminko na Kipre Junior. Sasa ngoja tukawafahamu kiundani zaidi wachezaji hao wawili ambao Yanga wanawahitaji. Tukienda kuanzia na mchezaji anaofahamika kwa jina la James Akaminko. James Akaminko huyu ni kiungo mshambuliaji, pia ana uwezo wa kucheza kama kiungo mchezeshaji. Na James Akaminko ni raia kabisa wa Ghana, alijiunga na klabu ya soka ya Azam akitokea Great Olympic. Akaminko kwa sasa ana umri wa miaka 26 na ni kiungo mbunifu kabisa anapokuwa katika eneo la katikati. Kiungo huyo nyota pia amewahi kucheza soka la kulipwa nchini Tunisia katika klabu ya USC Tataouine. Pia amepita kwa vigogo wa Ghana Ashanti Gold na Medeama. Kwa hiyo mbali na kucheza eneo la ushambuliaji pia ana uwezo wa kucheza kama kiungo mkabaji, yani namba 6. Kwa hiyo Yanga Sports Club wanahitaji sahihi ya James Akaminko kama kwenda kurisi nafasi ya Faisal Salum. Lakini kwa upande mwingine Yanga Sports Club wanahitaji saini ya Kipre Junior. Kipre Junior ni raia wa Ivory Coast. Hakika tumeona usumbufu wa mchezaji huyu pindi anapokuwa na mpira. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga kwa sasa wamepeleka ofa mbili za kutaka saini ya wachezaji hao wawili, wakiamini kwamba watakwenda kuisaidia Yanga kunako dirisha hili kuu dogo la usajili na kuelekea katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Muda ni mchache, mambo ni mengi. Yanga ndio hivyo wameweza kujitosa kuzisaka saini za wachezaji ambao wote bado wana mkataba wa mwaka mmoja na nusu ndani ya kikosi cha Azam Football Club. Swali, je, Yanga wataweza kuvunja mkataba kama Azam walivyovunja mkataba wa mchezaji Faisal Salum? Bwana, nenda eneo la comments ka comment kuhusiana na mtanange huu. Asante, bye bye.